Haleluya, mtu wa Mungu, natamani iwe ni kwa ufupi sana kuzungumzia jambo hili lenye kinyaa lisemalo, wahubiri, acheni kuhubiri ukahaba makanisani na mitandaoni. Acheni kuchochea zinaa makanisani na mitandaoni. Acheni kuwatafakarisha watu zinaa na kana kwamba ni moja ya kuondoa ufahamu mchafu, mawazo machafu juu ya watu. Maandiko yanasema, Bwana asipoujenga mji, ajengae afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Mhubiri yoyote, nianze kwa maneno magumu. Mhubiri yoyote yeyote, iwe kwenye mtandao au makanisani, unazunguka makanisani kuweka semina, makongamano, washa, matamasha, unayeimba, unayehubiri kuwafundisha watu eti kufurahia zinaa, mnachoita tendo la ndoa. Yaani unasema wewe umeitwa, una karama, una kipawa, una uwezo wa kuponya ndoa za watu kwa kuwafundisha zinaa, kufurahia zinaa, kuwa na muda, staili, namna, mbinu, tindo za kufanya zinaa. Nikujulishe tu ya kwamba nasikitika kutumia lugha hii, wewe mwenyewe ni kahaba. Una namna za maandiko yanasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Maandiko ni moja ya kitu ambacho ni geti. Nikuweke sawa, sipingi kuhubiri, sipingi kufundisha fundisho hilo, lakini ni fundisho la kumfundisha anayetaka, mwenye tatizo hilo. Kwenye mitandao, kwenye mkusanyiko, unaongea kwa muhtasari, ukiwa umefungua moyo, umefungua mlango wa huyu mtu akutafute mwenyewe, akufuate mwenyewe, ama unamwelekeza kitabu au vitabu ambavyo atakwenda kusoma mwenyewe. Sasa mnachochea zinaa kwa sura gani? Mnachochea ukahaba kwa sura gani? Ni kwamba huyu mtu ambaye unamfundisha hizo habari, kwanza kabisa chochote atakachotenda katika hivyo, chochote kitampa kujua sio hivi, kwa sababu haiondoi kuwaza mwanamke mwingine, haiondoi kuwaza mwanaume mwingine, kwa sababu una mwanamke mwingine, unafanya upumbavu fulani. Zinaa haiondoi, nisikilize, haiondoi kufikiria mwanamke mwingine, haiondoi kufikiria mwanaume mwingine, kwa sababu kuna tendo la zinaa unalifanya. Haiondoi. Cha kuondoa kufikiria mwanaume, cha kuondoa kufikiria mwanamke ni kile kile ambacho uwe naye Usiwe naye, chenyewe kina uwezo wa kuondoa. Yako maisha ya imani, yako maisha ya kiroho, yako maisha, kanuni za imani ambazo zinamfanya mtu aishi bila mwanamke, bila mwanaume, bila tatizo lolote. Huyo ndiye ambaye hata akioa, hata akiolewa, hahitaji fundisho lolote, kwa sababu furaha ya mtu huyo, furaha ya mtu huyo sio kitendo gani anafanya, sio mtu gani yuko naye, furaha yake ni Bwana. Maandiko yanasema furahini katika Bwana, nami nasema furahini katika Bwana. Hakuna tendo la ndoa, hakuna tendo la zinaa ambayo itampa mtu kufurahi. Narudia statement hii, narudia, nisikilize, kahaba, nisikilize. Hakuna style unayoweza ukafanya ikaondoa wazo la mwanamke mwingine. Hakuna style unaweza ukafanya ikaondoa wazo la mwanaume mwingine. Hakuna style yoyote itakayofanyika itakuwa ikileta mawazo zaidi kwamba je, angekuwa yule, ikiwa yule, huyu ni mwembamba, angekuwa mnene, huyu ni mnene, angekuwa mwembamba, huyu ni... Acha ukahaba. Furaha na tulizo na utoshelevu wa mwanadamu hauko katika nini anafanya mtu mwenyewe.